Wana doubt kuhusu kiwango cha pesa ulichonacho na kazi ya mziki unaofanya. Kazi ya mziki unaofanya ni kubwa, lakini wanasema mafanikio yako ni makubwa zaidi. Je, kuna nguvu ya ziada ama ni kwa nini watu wanakudoubt na mafanikio yako?
Hilo swali nimekutana nalo mara 90. Naomba nijibu tu short and clear kwamba mimi kwanza watu wanavyoyafikiria mafanikio hayo sio hayo ambayo wanafikiria sana.
Hii ni 91.
Mimi ni mtu ambaye najiweza na maisha yangu kila siku nasema. Kama Tibwa unaweza kuangalia familia yako na watu wako wa karibu na wewe mwenyewe ukanini, hiyo ni mafanikio yako wewe na nini.
Yes.
Ningekuwa na mafanikio makubwa ningekuwa na kina Mo, kina King Solomon, kina nani. Mimi hata watu niliowaajiri hata watu niliowaajiri hawafiki hata 500 sijui 100 ngapi, umeelewa?
Pamoja.
Yeah.
Hata 100 basi tuseme hawafiki. Kwa hiyo mimi mafanikio yangu ni mtu ambaye anajiweza sana.
Okay. Okay.
Mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Lakini sio kwa watu wengine ambao watu wanafikiria. Like
Okay.
Yes, okay.
kuna lingine swali lingine?
Kuna nyingine.
Yeah, kuna mengi mengi.
Kwa nini Idris, kwa nini Kajala, you know? Kuna chat ilipita kuamua kuweka watu au ilikuwa?
Wolfa.
Mimi nilikuwa nataka kwanza, nilikuwa nataka ile chezaji angalia watu wacheze tofauti. Hiyo ndio ilikuwa idea ya mwanzo.
Yes.
Yaani mastaa wa bongo tofauti tofauti wacheze ile chezaji angalia kwa yeye anavyojua, umeelewa? Lakini mpaka hapo tumefikia, ndio maana nikwambia kuna vitu vingi vimetokea. Lakini mmoja ya watu ambao niliwacheki wakawa willing pia ni Idris. Ame show up, Kajala ame show up, Wolper ame show up. Kulikuwa kuna Msuva wa Yanga, umeelewa? Kuna picha zake tu hazijakuwa vizuri, ndio maana hazikuweza kuwekwa hapo. Hata nilishoot na dancers wangu pia picha hazikuwa nzuri zaidi, zingekuwa hapo na hazijakuwa hapo. Na watu wengine ambao picha zimeharibika haribika tulishoot nao.
Yeah.
So far mpaka imefikia hapo inatazamika
Pamoja na mapungufu yote hayo uliyoyataja, matatizo yote
Yeah.
kibao, kuna matatizo mengi sana, yeah.
uliyoyataja kibao, umelizika na video kwenda hewani fresh 100% au basi acha iende sababu tushafanya yote?
Mimi nimeona acha iende na
Acha iende.
Oh my God.
vitu kama hivyo kwa sababu vision yangu ilikuwa pia kubwa zaidi. Yeah,
Yes.
Okay.
vision ilikuwa kubwa zaidi. So far ma comment ambazo nazopata sijapata, hata ukiangalia kwenye social media zangu sijapata comment mbaya katika video.
Of course not. Yeah.
Lakini mimi kama mimi naonaga nilikuwa naiangalia kwamba katika vile viwango vyangu au video ambavyo mimi nilikuwa naitaka iwe haikuwa vile ambavyo mimi naitaka.
Yeah.
Na ndio
Naomba
Okay.
maana
story ya Wale Wale, story behind wakati unaandika nyimbo ya Wale Wale ilikuwa ni ipi na ni kwa nini ukaamua kuchagua Dubai out of any other places ambayo you have ever been before? Kwa nini Dubai?
tunaaminigi. Mimi kwanza hiyo video ambayo nilikuwa naitaka, kwa nini ilikuwa Dubai? Kwa sababu ni theme ya huo wimbo.
Okay.
Imekaa kidogo kama una mduara mduara fulani, Arabic fulani, umeelewa?
Arabic.
Ningeweza kushoot Zanzibar, ningeweza kushoot wapi, lakini nilikuwa nataka sehemu tofauti iwe exclusive.
Okay.
Mimi nipende kujipa shout out kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kutoka East Africa kwenda kushoot Dubai.
True. Yeah.
Kenya, Uganda, Tanzania. Yani unaizungumzia hivyo, mimi ndo msanii wa kwanza kuishoot.
Hongera sana. Yeah.
Nilikuwa nataka hiyo kitu pia iwe ionekane utofauti. Unajua ukiacha tu kiki zingine ambazo zinaweza zikanani.
Wait, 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 hapo hapo. Belle 9 hana video safari nani pale?
Unajua kushoot official. Unajua sitaki kuiweka kama ni tatizo, lakini kushoot official. Umeelewa? Bella alishoot, lakini sidhani, nafikiri hata story haikuwa official sana.
Haikuwa official. Sasa tamtafuta Beri kaka kabifu inabidi kakue yani.
It's not a beef, lakini hiyo mi video
Oh.
Oh my goodness.
nina document za serikali ya Dubai kuniruhusu kwamba unajua pale unaweza ukakutwa una shoot.
Yeah. True that.
Hata kampuni lazima ukienda Dubai udeal na ile local company ya pale. Let's say kuna mtu anatoka South Africa hawezi kushoot Tanzania bila kuonana labda na Scanner au Travel au nani.
Nyumbani nyumbani.
Ndio Dubai. Yani Dubai lazima ushoot na local company ya pale ili uweze kunani. Na hizo document zote wanafanya local company ya pale.
No, okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimenyoka kiserikali kabisa, na almost dola 3,000 3,500
Yeah.
Imedondoka pale.
ni hiyo ya document peke yake.
Bwana, umesikia na umeelewa
Yeah.
Okay.
mwenyewe, na kama kuna sehemu ambayo hatujafunua basi unabidi utudai. Lakini right now inabidi tuende kwenye short break. Tukirudi tupate nafasi pia kuitazama video ya Wale Wale kutoka kwake Shetta, brand new track, brand new video.
Five select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
So Shetta, $3,000 ni kwenye ajili ya kupata permit tu. Kwa hiyo kwa ujumla video imegharimu shilingi ngapi? Mpaka na video production na nini na nini.
Yeah, paka nipige mahesabu sasa. Production tumelipa kwa sababu as I told you before tulikuwa imetumika plan B ya kutafuta kampuni nyingine pale pale wa shoot, kukodisha vitu kwa sababu tulikuwa na mimi Nick akija atakuja tu labda na kamera yake na vitu vingine, lakini sasa kamera hamna, vitu hamna, kwa hiyo inabidi yani ni vitu vingi ambavyo vime nani, ni cost.
Roughly. Okay.
Sisi wenyewe kuishi, nimekaa Dubai wiki 2 nikiwa na management yangu MX na watu wengine, kula na vitu kama hivyo, yani ni cost fulani ambayo ndio maana nikiangalia video sitakai kuizungumzia sana kwa sababu tumeweka hela nyingi alafu sijataka kile, sijapata kile ambacho mimi nakina.
Yeah. Haijataka kuwa ilivyokuwa.
Lakini naamini sometimes shit happen kutokana na mambo ya Mungu na nini. Projects ziko nyingi, tuendelee kuisupport. By the way, sijataka kitu ambacho nimekiona lakini inatazamika. Ni video fulani ambayo ina make
Lakini it's
It's still good.
sense.
okay, it's okay.
Yeah.
Ina wadhifa wake. It's really good.
Na kwa audio pia ni audio hatari, Shetta can say big up sana kwa wale wale, nice track.
Yeah, audio ina make sense. Audio ina make sense. Thanks a lot.
Oi, press play ili tuweze kucheki pia right now.
Thanks a lot. Shara ni shara ya Baba Kaila, ya Baba Kaila. Na michezo ya bata kuku haiwezi eh? Kaka cheza jiangalie, aga jiangalie, dada cheza jiangalie, aga jiangalie.
Ah. Cheza jiangalie, hey, jiangalie.
Eh.
Hatari.
Big up. I love the song. I really love it. Danceable. Unatamani ucheze ujiangalie mwenzangu.
Yeah, inabidi ukicheza huko unajiangalia.
True that, true that.
Okay, one thing nilinotice about Shetta ni kwanza una clothing line ambayo inabeba brand yako, na nikakuona pia ukaji include kwenye 10 years of anniversary ya Ali Remtula.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama vile umeingia kwenye fashion fulani, tutegemee kitu gani wewe ukiingia kwenye fashion?
Mi kwanza kazi yangu inabidi uwe mtu sana wa fashion. Sipendagi kucomplicate myself nikiwa navaa. Yaani mimi napendaga t-shirt, jeans, laba, umenelewa, sio vitu vingi unavaa kama kacheni kangu hapa kadogo ka gold kana diamond vimepita pita nini.
Kamoja tu. Yeah.
Unajua usivae vitu vingi afu ukawa unajicholesha sana, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo fashion ambayo mimi napenda, hata ukiangalia logo yangu ile SS Shetta Showbiz ina yani haiko complicated. Yani mtu yote anaweza akaivaa, umeelewa? Kwenye fashion naweza kuingia kwa sababu nilikuwa kama jaji kwa Ali, kuangalia angalia mamodel the way wanavyo walk.
Yeah.
Ni sio mzuri sana kule, lakini kwa sababu napenda fashion. Yani mimi napendaga sana fashion.
Yeah.
Ila watu wanashindwa kuelewa fashion sio complicate. Unaweza kawa mtu fulani simple na kitu kikawa kinaeleweka. Umeelewa? Kwa hiyo nitaingia ingia kidogo hata ile logo yangu nafikiri kuiingiza sana katika vitu tofauti tofauti ambavyo sasa hivi vina trend kwenye fashion. Umeelewa? Sasa hivi imeingia vibegi, sijui viatu, vilabo fulani simple.
Kwa itakuwa ni Shetta slash designer slash stylist slash
No, Shetta show busy tu. Yaani kwako wewe ni show, unavaa unapendeza, kwangu it's all about business.
show.
Business.
Umeelewa? That's what it is,
Ah, yeah.
True that, true that, true that.
yeah.
Okay, kwa kumalizia tu Shetta, unawaambia nini fans kwa sababu ngoma tayari imesha drop, alafu navyojua kuna collabs pia umefanya nje na wananchi wa, I mean wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo. Should we expect them soon?
Well, yeah, na collab kama tatu tofauti. Kwanza Congo na msanii mmoja mkubwa South Africa na Ghana, ipo na Nigeria pia. Nne. Ambazo zimeisha ziko mbili official. Nafikiria kutoa, bado hatujaangalia ni ngoma gani ambayo inatoka. Lakini sasa hivi kama nirudie tena kwamba haitokuwa ile system ya kukaa mwaka mzima kwa track moja, umeelewa?
Subiri ngoma, yes.
Back to back, nafikiri watu wamelalamika sana, mashabiki zangu na wao ndo wanasababisha kuwa Shetta. Nitawapa back to back, lakini haitakuwa back to back hivyo mpaka iboe, lakini back to back ambayo hatuweki muda mrefu sana.
Yes, serious, yeah.
Yeah.
Yeah, true.
Okay.
Hivi unavyosafiri sana, si Kyla anakuwa na kumiss mno? You know, I love your dad.
Kaila mara kwanza alikuwa hajui kama mimi baba yake kwa sababu nilikuwa sina muda mwingi sana
Uncle.
Alikuwa anakuita uncle au?
wako ananiita Shetta. Yaani mwanzo alikuwa ananiita Shetta as a Shetta, umeelewa?
Aha.
Lakini nimepunguza kidogo, sijasafiri tangia nirudi Dubai. Nilienda tu South Africa mara moja, nimerudi sijasafiri tena.
Okay.
Nimetumia muda mwingi almost kama mwezi na nusu. Narudi mapema na nini na kaa naye kosa hivi, at least anajua baba.
Aww. Yeah. Aww.
Great stuff.
So cute.
Oi, tulikuwa na Shetta the Shetta, in the building right now. Wale wale ndio track ambao umetoka kuiona na umesikia ile yote ambayo amezungumza. Hey, mimi najua na majukumu mengi sana. Inabidi tukuache uweze tutaonana ndugu yangu.
That's what it is. Bwana, mimi na yeye najua tunakutana.
Oi, tuenzetu short break and we'll be right back.
Baby mama. That's what it is, baby.
Five select.
Five select.
Five select.
Five select.
Hyper, hyper.
Welcome back in the building, guys. Queen of Fast, like V Drama, she, me, Vanilla Drama, and I'll tell you mambo ambayo unaweza kufanya kwenye simu yako that mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama naweza nikayafanya kwenye simu yangu. Cha kwanza, ukienda mahali ambapo hapana network na unahitaji msaada, huna bando wala huna hela kwenye simu yako and you really need to call kwa ajili ya msaada, trust me, hii ni kwa namba ambazo unaweza kupiga dunia yote, 112. Ni kwenye emergency, iko pale kwenye emergency services na ni bure. Unaweza ukapiga na ukapokelewa na ukasaidiwa na ukapata msaada kirahisi. Hii ni kitu ambacho nilikuwa sijuagi pale. Then kitu kingine ni kwamba hii njia unaweza ukarecharge simu yako, ni unaweza ukabonyeza, let's say simu yako inakaribia kufa na uko sehemu ambapo huwezi kuchaji simu yako and you really need simu yako. Simu za smartphone zimetengenezwa ni mfumo ambao inaweza ikajirecharge yenyewe, alafu itajirestore baadaye wakati ukiconnect kwenye charger. Bonyeza *3370 alafu reli, automatically itajirestart simu yako na itarudi ikiwa imeongezeka asilimia kadhaa kwenye simu yako, alafu itakusaidia kukuserve mpaka muda fulani ambapo utaconnect kwenye charge. Kingine pia ni kwamba inaweza kukusaidia ku unlock zile magari ambazo zinaga funguo zile. In case labda umesahau funguo, umefungia ndani na vitu kama hivyo, unaweza ukampigia, let's say kama umesahau funguo nyumbani, unaweza ukampigia mtu nyumbani, si lazima akuletee funguo, anaweza tu akaitoa unlock, lakini unatakiwa usimame a foot mbali na simu yako, alafu akibonyeza tu kule automatically gari lako linaweza likafunguka, and that's how simu yako imeweza kusaidia kufungua gari lako. Then kingine ni kudisable. Mfano mtu amekuibia simu, unaweza ukaidisable mtu asiitumie kabisa, hata kama akibadilisha line, yani simu yake itakuwa ni very useless. Cha kwanza, kabla hujaibiwa, ukiwa na simu yako, bonyeza *#06#, zitakuja namba 15 za tofauti tofauti, ziandike mahali alafu zihifadhi. In case ukiibiwa, pigia call provider wako wa simu yako ambayo unaitumia, alafu wape zile code zako zile 15, alafu waambie simu yako imeibiwa. Wao wataiblock na hautaweza, yani ile simu haitakaa itumike tena like forever. Ndio umeibiwa, lakini huyo mtu ataka afaidike na simu yako. Alafu cha mwisho, well, si lazima kwenye simu, lakini ni jinsi ambayo unaweza ukasaidiwa. Mfano uko kwenye ATM machine unataka kutoa pesa, alafu mwizi akakuambia like anakulazimisha utoe pesa na huna jinsi ya kupiga simu wala kupiga kelele pale. Hii ni njia ambayo unaambiwa iko safe na iko kwenye kila aina ya ATM machine. Ingiza namba yako ya siri ya kutolea pesa kwenye kadi yako, lakini iandike kinyume. Kama namba yako ya simu ni ya siri ni 1 2 3 4, anza 4 3 2 1. Automatically ATM itasoma kwamba huyu mtu yuko in trouble, ndio pesa itatoka, lakini unaambiwa mapolisi na benki itakuwa alerted very fast kwamba huyu mtu anatoa pesa, lakini sio kwa kupenda, ile ni kama alama ya security kwamba mtu unaomba for help. Hii ni vitu ambavyo mimi nilikuwa sivitambui, lakini I'm sure umejifunza something today. So nifungie safe, after tukirudi tuko na more music in the building.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls.
Oh.
We're killing time like nobody's business. I hope umejifunza kitu kwa siku ya leo toka tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys enjoying the show too. Lakini pia tuko na mgeni mwingine studio, inabidi mfahamu ujue ni nani pia na anafanya shughuli zipi. Sit right there, don't go anywhere. Twenzetu.
Yo, naitwa G5, msanii wa hip hop, natokea Ukonga, King from Ukonga G5.
Okay, G5 una track ngapi officially ambazo umeachia?
Sasa hivi ndo niko serious kabisa.
Hii ndo serious sasa hivi.
Yeah.
Why, kwa nini sasa hivi umeamua kuwa serious? Umegundua kuna hela kwenye muziki au?
Amna, ujue mara kwanza nilikuwa sina management, nipo na aso mwenyewe huku na huku, lakini sasa hivi hapa nimekutana na ndugu yangu akanipanipa mchakato, akaniambia bwana G5, mbona unaweza, kama vipi tufanye kitu.
Okay.
Na mimi nikaona kweli nafasi nimepewa, acha nifanye kitu, na Mungu kipaji amenipa.
Nice. True that.
Yeah.
More music. Welcome back. Baada ya kupotea muda mrefu, sikumbuki mara mwisho nikufanyia interview ilikuwa ni mwaka huu mwezi gani au sio, ilikuwa ni mwaka jana kabisa.
Ilikuwa mwaka jana nadhani kwenye Ado Ado.
Ado ado. Baada ya hapo kimya.
Yeah.
What happened?
Mambo mengi yalitokea kwa sababu kwanza nilikuwa mgonjwa sana katikati, alafu vile vile nikaja kurudi baada ya kupona, alafu nikarudi tena kumuuguza mzee wangu tena.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye something, kuna trouble fulani zilitokea, lakini vile vile maandalizi ya collaborations ambazo zilikuwa takiwa ziishe.
Oh.
Collab almost 7. Kwa hiyo kumpata mtu kwa wakati Labda let's say kumpata Baraka wakati inawezekana mimi na issue nyingi, yeye ana issue nyingi. Kumpata labda Jinako au Blue, yeye ana issue zake zingine. Kwa hiyo lazima ucollect watu na project zote ziwe zimekamilika, alafu ndo uanze kufanya videos na whatever.
Watu wanalalamika Mo Music bado anapiga Mark Time. Na hili swali nilikuuliza last time nilipokufanyia interview, lakini bado limekuwa likijirudia kwamba Mo Music bado yuko pale pale.
Yeah.
Kwa nini hizi comments bado zinajirudia?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna baadhi ya wasanii ambao hata kama inakuwaje, watakuja wasanii wengi na alafu uwezekano wakapotea au wakafanya chochote. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wapo tu always. Yaani kuwe na kimbunga, kuwe na mafuriko, he or she sit there.
Ambao sasa hizo ni wewe huyo.
Yeah, naweza kusema mimi pia.
Great, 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 great. I like that, I like that. G5, ngoma yetu inazungumzia nini hasa?
Yeah.
Kwa sababu ni hip hop, obviously na maudhui yake.
Yeah. Ngoma yetu ngoma ya Malavidavi. Happy, I'm so happy.
Okay.
Yani I'm so happy kumpata huyo mtu ambaye nahisi.
Uko naye, right? Okay, umefanya video na production, I mean na audio kwa nani?
Yeah. Audio nilifanyia Mwanza, Kana Mo Music Mwanza kule. Ila imekuja kubaliziwa na huyu jamaa anaitwa mtu mrefu.
Big Classic.
D Classic jina kidogo na
Kwa nini Mo? Kwa nini uliona nini kwa G5?
Kwanza siku napiga, sikuwahi kumuona. Kwa hiyo siku napigiwa simu ndio hicho kipindi ambacho nilikuwa Mwanza. Kwa hiyo nikamwambia bana kuna project na kwa sababu mimi ni nadra sana kufanya collab. Kwa mpaka nihakikishe huyu mtu hii nyimbo anaipeleka wapi na jamaa anajua kiasi gani. Kwa hiyo niliposikiliza tu nikajua kuna kitu humu ndani. Kwa hiyo ni tofauti na watu wa hip hop wengine, kuna uchanaji,
Okay.
Yeah.
flow na nini. Kwa hiyo nilienjoy kuwa katika hii nyimbo.
Basically management ndio sababu umeanza kuimba sasa hivi. Ikitokea mkakwaruzana, mkaachana, management ikaamua kusitisha mkataba, tutaacha kuimba au tutafanyaje?
Hatuwezi kuacha kuimba kwa sababu management inapokuwa iko na wewe, na wewe lazima ujipange, uishi kwa mipango. Unapokuwa una mipango yako umeipanga, management inapokuwa imekuacha, unapambana na hali yako kama msemo wa Young Killer mdogo wangu. Kwa hiyo inabidi upambane, usimame, hamna kurudi nyuma, sio watoto wa kiume.
See that, see that.
Yeah.
Mimi next time ya kuicheki hapa sasa.
Yeah?
Yeah. All right, press play.
Yes. Kwanza na data na motion, hata reception, figa ndo inafanya niwe bwege mtozen. So siri umeichanganya blend, hiyo sio kificho, timiza dream, nishazama ni kutunze kajicho, tunzo pendelee, najali utu kuliko pay.
Yeah.
I love it.
Great stuff, great stuff, great stuff.
Una flow fulani hivi za Kinyamwezi hivi. Ah, man, I love it, I love it, I love it. It's something ambayo naweza nikaspend hela yangu kwenda kusikiliza again and again. Congratulations. So baada ya hii ngoma tutarajie nini sasa?
Asante. Mambo mazuri mengi yani.
Yani tutarajie nini? Tuna collabo, tunatoa ngoma sasa hivi tunajisimamia, tuna album.
Tuna
Mambo mazuri ni
naposema mambo mazuri, kuna collab zinakuja nzuri. Yani hapa nilipo nitasogea zaidi ya hapa. Kuna mambo mazuri yako nyuma ya pazia.
Mo, inawezekanaje kwamba ndio this is the first time unaangalia ngoma?
More music.
Yaani hapo ndo unaiangalia, unaipreview kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Imekuwaje?
No, kwa sababu nilishoot na kwa sababu nilikuwa namwamini mshikaji, nilikuwa namwamini director, kwa hiyo sikuwa na hata shaka kwa sababu kuonana na huyu pia ilikuwa si mara kwa mara hivyo.
Una
Okay, hizi ni collabs Mo Music. Ni kati ya zile collab ambazo ulikuwa unazisubiria au inakuwaje?
Kwamba ni za kwangu au collab.
Yeah. Ambazo pia umehusika au
Yeah, collabs zipo nyingi sana. Na nafikiri hizi ndo zinaanza kutoka kwa awamu kwa sababu mimi nimeachia ngoma yangu mwenyewe ambayo nilifanya na Baraka the Prince.
Yes.
Usiniache, video tayari ni preview kwenye FNL.
Yep.
Kuna collab hii hapo, kuna collab nyingine tena kama tano zitatoka this week. Kwa hiyo iko hivyo.
Great stuff, great
Okay.
Yeah.
stuff, great stuff. Oi, you've had it right here na sio sehemu nyingine yoyote. 25 Select Best Show in town, we're killing time like nobody's business. Tunaenda kwenye short break and we'll be right back in the building. Evil.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Naam, Chemba. Ni kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani today, au sio? Na hiyo topic iko very simple, inasema hivi.
Yes. Ungekuwa rais wa nchi yako, ni kitu gani cha kwanza ungekiboresha? Kwako. Wewe ndo president wa Tanzania.
Du.
Yaani mimi yaani ukiniuliza, kwa sababu napenda sana muziki,
Ungeboresha muziki.
ningejitahidi kufikisha kunakostahili. Yeah.
Ah, okay, Mo. Wewe ndo rais sasa hizi. Ah, hivi si ungebadilisha jina kwanza, President Mo Music.
More music.
Ungefanya nini?
Kiukweli ningehakikisha tu miundombinu iko sawasawa katika kila sehemu, barabara, sijui airports, sehemu zote hizi, ili mzunguko wa biashara uweze kufika katika kila engo.
Yeah. Yeah. Oh, inabidi ugombee sasa.
True that, true that.
Tiwa, mimi I think elimu.
Wewe?
Yani elimu, I think elimu ni kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza ninge deal na elimu, wanafunzi waache kukaa chini, walimu wanaosomea walimu wasio wale ambao walifeli form 4 tu na option yao ya pili inakuwa ni kusomea walimu. No, ninge deal na watu ambao make sure my elimu is perfect and pure gold, very expensive.
Okay, great stuff, great stuff, great stuff.
Kwako?
Mimi nisingefanya vyote nyinyi ambavyo mmeviongea kwa wakati mmoja.
Ah, acha kutuzingua bana.
Naam, design kama President kashatisha hivi miundombinu nini, barabara, elimu nini, muziki, yani everything yani in general, au sio?
Chagua ya kwako, chagua ya kwako.
Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki? Track zishafika kwa wananchi.
Kwanza cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa nilipofika. Pili, mashabiki zangu, timu yangu, maana mimi ndo rais wao wa Ukonga, wategemee mambo mazuri, mapinduzi ya hali ya juu yanakuja. Yeah.
Okay, great stuff. Mo, una promise nini? Kwa sababu tayari ngoma isha drop ya Baraka the Prince, kwa hiyo they expect more kwa sababu umekuwa kimya kwa muda mrefu.
Okay. All in all tunaanza tour ya kuzunguka Tanzania nzima ambayo itakuwa Usiniache Tour. Kwa hiyo itapita almost mikoa yote mikubwa.
Okay.
And then baada ya hapo, hapa katikati kuna nafikiri hii wiki kabla haijaisha tutaachia nyimbo mbili. Zilikuwa ni tema audio, lakini weekend kwenye FNL tutakuwa hapa kuachia video.
Nice.
Yay, big up to you sana.
Great stuff, great stuff, great
Yeah.
Fanya kunifollow on Instagram @VanillaDama.
stuff.
I love you guys so much. Kupita anything. Trust me, I really do love you.
Naam, you can follow me pia at T360 on all social networks. Simple as that. We are signing out today. We should meet up tomorrow, Friday Junior. Then kama itakuwa inahusika kinoma noma. Leo ilikuwa ni Jumatano poa zaidi upande wetu na upande wenu pia. We are saying bye bye guys. We love you so much.
Bye.
Music.
AM Records.
Leo ni penzi la dhati, sichoki tena,